Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, kad adallatna ayamu ashri mubarakatin, hakika kimetufunika kivuli cha masiku ambayo yenye baraka. Hiya khairul ayami, ni masiku yaliyokuwa bora. Aksama Allahu biha faqala, ameapa nayo masiku hayo Allah jalla fi ulana akasema, wal fajri wa layalin ashrin. Allah jalla fi ula anaapa na alfajiri ya siku ya kuchinja, yani ile siku ya 10 ambayo ndiyo tunaitekeleza sala ya Eid al-Adha, siku ambayo baada ya kumaliza kusali tunaelekea kwenda kuchinja. Allah jalla fi ula anaapa na alfajiri ya siku hiyo ya 10, wa layalin ashrin, na vile vile anaapa na masiku 10 ya kwanza katika huu mwezi wa Dhulhijja. Allah jalla fi ula anapoapa na siku hizi inamaanisha ya kwamba siku hizi zina umuhimu mkubwa kwetu sisi Waislamu, na siku hizi zina thamani kubwa amama Allah jalla fi ula. Ndiyo maana Allah jalla fi ula akaamua kuapa na masiku haya. Kaangalia Suratul Fajr kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya pili. Qala Ibn Uthaymin rahimahullah, mwanachuoni Ibn Uthaymin amesema, Mwenyezi Mungu amrahamu, tajidu al-ashra al-awaila min Dhilhijjati, utapata katika masiku 10 ya kwanza katika huu mwezi wa Dhilhijja, tamurru binnas, masiku haya yanapita kwa watu, wala yakdiruna laha qadraha, na wala hawajui thamani ya masiku hayo, na wala hawajui ubora na fadhila ya masiku hayo. La fi siyami, hawajihusishi na kufunga, wala fi sadaqati, wala hawajihusishi Waislamu na watu hao kutoa sadaqa ndani ya masiku 10 hayo, wala fi qiraati alqurani, wala vile vile Waislamu hawajihusishi na kuisoma Qur'an. Kwa nini? Liannahum yajhalunaha, ni kwa sababu Waislamu hao na watu hao hawajui thamani ya masiku hayo, hawajui ubora na fadhila za siku 10 za mwezi wa Dhulhijja. Nenda kwenye kitabu Fatawa al-Haram al-Makki libn Uthaymin, utakwenda kuyapata maneno haya. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, afdalu ayami dunya, masiku yaliyokuwa bora zaidi katika yale masiku ya duniani, ayyamul ashri, ni zile siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja, ambapo leo tukiwa ndani ya tarehe 5 katika masiku hayo ya mwezi wa Dhulhijja, Mtume sallallahu alayhi wasallam kuyasema maneno haya anamaanisha ya kwamba masiku haya yana thamani, yana ubora, yana fadhila kwa yule ambaye ndani ya masiku 10 haya atakwenda kufanya amali yoyote ambayo inamridhisha Allah jalla fi'ala. Akiifanya amali hiyo ndani ya masiku 10 haya, afahamu ya kwamba amekwenda kufanya amali katika masiku yaliyokuwa bora kuliko masiku yote ya duniani.
Rawahu Ibn Hibban, maneno haya kayapokea Ibn Hibban kwa nambari 3853. Sheikh Albani kayasahihisha fi Sahihi al-Jami'i, utayapata kwa nambari 1133. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, falamalu salihu fiha, unapokwenda kufanya amali njema ndani ya masiku hayo, ahabbu ila Allah, amali hizo zitapendeza zaidi kwa Allah jalla fi ula, min nafsi al-amali idha waqa'a fi ghairiha, kuliko amali hizo ukizifanya katika masiku mengine. Mathalan, ukiamua kufunga sunna ndani ya masiku haya, sunna yako inakuwa ni bora zaidi kuliko ukiamua kuitekeleza sunna hiyo hiyo katika masiku mengine. Kwa hiyo ukiangalia masiku haya yana ubora mkubwa na thamani kubwa amama Allah. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, ma min ayamin, hakuna masiku, alamalu salihu fiha ahabu ila Allah, ukifanya amali ndani yake zinapendeza na kumfurahisha zaidi Allah jalla fi ula, min hadhihi alayami, yani alashra, kama ukifanya amal katika haya masiku yaliyokuwa 10. Allahu akbar. Hakuna amal ambayo inamfurahisha Allah jalla fi ula zaidi utakapokwenda kuifanya, kama ukiamua kuifanya amali hiyo ndani ya masiku 10 haya ya kwanza katika mwezi wa Dhulhijja. Qalu ya Rasul Allah, masahaba wakasema, ewe mtume wa Allah, wala aljihadu fi sabilillah, unamaanisha ya kwamba ubora wake na fadhila yake hata jihadi haiingii katika ubora huo kuliko yule aliyefanya amal iliyokuwa njema ndani ya masiku 10 hayo. Qala, mtume akasema, wala aljihadu fi sabilillah, wala jihadi haiingii ubora wake kama unapokwenda kufanya amali ndani ya masiku 10 haya. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaleta mvuo fulani au alistithna, akasema illa rajulun, isipokuwa mtu kharaja binafsihi wa mali, aliamua kwenda kwenye jihadi yeye mwenyewe, kisha na mali yake akaichukua akaenda nayo kwenye jihadi, falam yarji min dhalika bishaiin, na kusiregee kutokamana na vitu hivyo chochote. Maana yake yeye mwenyewe alikufa kwenye jihad na ile mali yake ilisambaratika ikamalizika kwenye jihad. Yule ambaye atatoka yeye mwenyewe akafariki kwenye vita hivyo na mali yake ikasambaratika kwenye jihadi hiyo, basi itakuwa jihadi yake ni bora zaidi kuliko kufanya amal katika masiku 10 haya. Lakini yule ambaye ametoka yeye mwenyewe binafsi akaregea, jihadi yake haishindi thamani yake ubora wa yule ambaye atafanya amali njema ndani ya masiku 10 haya. Rawahu Ibn Majah, hadithi hii imepokewa na Ibn Majah kwa nambari 1727. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 2438. Wakad kana salafu rahimahumullah, na hakika walikuwa watu wema, Mwenyezi Mungu awarahamu watu wema hao, yajitahiduna fil a'mali salihati fiha, wakijitahidi wakiwa na bidii kuyafanya matendo mema, kufanya amali njema ndani ya masiku 10 hayo. Kana Sa'id ibn Jubair rahimahullah, Alikuwa Said mtoto wa Jubair, Mwenyezi Mungu amrahamu, idha dakhala ayyamul ashri, pindi yanapoingia masiku 10 kama haya ambayo tuko ndani yake ya Dhilhijja, ijtahada ijtihadan shadidan, anajitahidi tena kujitahidi kwa bidii zaidi, hata ma yakadu yaqdiru alayhi, mpaka anayafanya yale ambayo awali alikuwa hawezi kuyafanya, lakini ndani ya siku 10 hizi anafanya bidii, anafanya kila aina ya juhudi ili aweze kuyafanya yale ambayo awali alikuwa hawezi kuyafanya katika mema. Hii yote inamaanisha nini? Hii inamaanisha ya kwamba haya masiku ni bora, haya masiku yana thamani kwetu sisi Waislamu. Lakini maal asafi shadid, ukiangalia masiku haya yanapita hivi hivi bure bure. Watu ni kama hawajui thamani yake, kama hawajui ubora wake. Jinsi alivyo ndani ya masiku 10 haya hana tofauti na jinsi alivyokuwa katika masiku mengine. Ukimwona mtu ndani ya masiku haya mazala yakdhib, bado anazungumza uongo, mazala yazni, bado anaendelea kuzini, bado anaendelea kusengenya, bado anaendelea kuchapa umbea na usabasi. Fahamu huyu mtu hajui ubora na wala hajui thamani ya masiku 10 haya ambayo tuko ndani yake. Hasanahu al-Albani fi Irwa'i al-Ghalil. Maneno haya ameyafanya kuwa mazuri Sheikh Albani kwenye kitabu chake kinachoitwa Irwaul Ghalil, kitabu nambari 3, ukurasa ni 398.